Kwa mara nyingine tena umepata ubalozi. Pengine wanatazama nini kwako?
Kikubwa ushawishi ambao ninao.
Okay.
Alafu userious. Mimi ukiachana na ushawishi, userious na kuwa smart. Kuwa na timetable ya kufanya kazi, discipline. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda mtu alivyotoa fedha yake kuja kuniamini mimi, basi pia apate kile ambacho amekiona kwangu ambacho first kilimwaminisha kuweza kunipa fedha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo binafsi naweza kusema kwa wengine au kwa mtu mwingine huwezi kuvipata. Nikipata dili, hakikisha dili kwamba linafika pale ambapo wenyewe wameona kwamba huyu mtu anaweza kulifikisha. Lakini nidhamu ya kazi. Hamna mafanikio bila nidhamu, nidhamu ya kazi. Lakini pia ushawishi kwenye jamii. Hawa ambao tumewalenga leo watumie product yetu, bidhaa yetu ya KBS Group Limited, tunamaanisha kwamba je, inaweza kuwafikia? Mimi ndo mtu pekee mmeweza kuona hata kampeni zangu ninazofanya tu za Mwenyezi Mungu zimefika mbali. Itakosaje leo KBS isifike mbali? Kwa sababu na zile attachment zangu tofauti tofauti ambazo zinaweza kumgusa mtu na akaipenda bidhaa yetu na akaitumia.
Sawa sawa. Mdogo wake na Manara.
Mdogo wake na Haji Manara.
Okay, kwenye hili ambalo limetokea kwa kaka yako, nini hasa kwanza unazungumza? Tuanzie hapo.
Kwangu mimi kawaida, kwa sababu hata vikombe kabatini vinagongana. Kama iko hivyo, japokuwa kwenye uhalisia naona kama kuna mapicha picha yanaendelea. Na nikisema picha picha mtakuja kunielewa tu siku. Mtakuja kusema kumbuka na maono. So mimi bwana, mimi nimetakaswa. Kwa hiyo hivi vitu naviga sijagi kwa ushabiki kuviongelea. Nataka nifanyie research ya undani. Behind utakuja kuona kuna kitu kimejificha, lakini kama ndo reality kinachoendelea, mimi naweza kusema kawaida. Kwani uje kusikia watu wameachana? Si aliachwa Ruby? Si aliachwa, si aliolewa pia kwa Mwemwe?
Ndio.
Si aliachwa Rushaina?
Ndio.
Na leo sikuachwa Zari.
Ndio.
Kawaida. Kuachwa Zailisa leo kawaida. Vitu vya kawaida sana kwa sisi ambao sisi tumeruhusiwa kuoa na kuchagua zaidi ya wanne.
Sawa sawa, lakini ndo kutoleana siri za ndani.
Sasa hapo kuna mawili. Hapo kuna mawili. Kuja kutoa siri za ndani kuna mawili. Unajua siku zote ukiona paka imefikia hatua namna hiyo, nimekuambia huenda kuna kitu kinasukwa. Mimi na wewe hatukijui. Unaona vizuri, au huenda labda kuna biashara kupitia hili wametaka kutengeneza attention kubwa ya biashara. Mimi leo niko tofauti nitakachowajibu. Biashara kubwa, wakasema hapana, attention lazima tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kama imetokea ni hivyo, ikitokea ni kweli wamewin.
Okay.
Wamewin kwa 100%, lakini wamefeli vibaya kwa watu ambao wanawatazama. Kwa sababu ukiona paka vitu vimefika kwenye mitandao vya kifamilia, tunakugombana kupo kwa mwanamke na mwanaume, lakini sio hatua kusema kwamba kutoleana siri za undani. Unaona vizuri, mwenzangu anilizishi, mwenzangu afanye hivi, mwenzangu anakibamia, bado dagaa tu unge mchuzi upate mlo kamili wa mchana.
Mlo kamili wa mchana.
Kwa hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo vitamshusha mtu. Unaona vizuri, kama unahisi kwamba ndio njia kupandisha vitamshusha mtu. Lakini kama imetokea kibifu bifu kweli, zile ni hasira, kila mtu anakuwa na hasira yake.
Ndo kutoleana vitu nje, vitu vya Zailisa umeviona pale?
Sasa kwani vitu gani ambavyo visema?
Kabati limetolewa la kuwekea viatu, kuna nguo, mafurushi yamefungashwa
Nimestaajabisha, yani Zailisa maisha yake yote ameshindwa hata tranka.
hapo sasa.
Yani au yale manini yale ya waamua wanakopesha, matenga ya waamua wanakopesha.
Matenga yale. Kwa wa kufunga mabindo yale.
Aisee, sio mabindo, yale yanaitwa mafurushi, sawa. AKA nani GB zile, unaona vizuri eh? Pale unaweza kupata GB 1, GB 2, ndio vile. Kikweli imenisikitisha. Ndio maana nimekwambia siamini, yani sitakuingia mguu wangu wote kama kweli hicho kinachoendelea sasa hivi ni kweli. Lakini mimi kwa akili yangu mimi naona kuna kitu kinakuja.
Nini kinachokufanya uone kama kuna keki inachezwa hapa kati?
Yani unajua Zailisa kila mwanaume ambaye anatoka naye afu anaachana naye anaachana kwa ubaya.
Ndio, ni kweli.
Unaona vizuri? Naamini hata kama anaenda kuoana na Haji Manara, alishamjua historia ya Haji Manara. Mpaka anaingia alishaona historia ya Haji Manara ikoje. Kwa hiyo sitaki kuamini kama hata kwenye kuachana na hili, kama alivyoondoka kwa Dulla Makabila na Mbwembwe, unaona vile Kebei, unaona alivyoondoka kwa yule jamaa nani Mingo, unaona vizuri eh? Yaani tuli huku nyuma ehe. Yaani siamini kama hapa kwa sababu jua Haji ana mdomo, mimi nikasome. Unaona vizuri Haji ana mdomo. Unaona vizuri na mdomo wake kwa umenolewa kweli kweli. Yaani kwa Zailisa mpaka anaingia pale alikuwa tayari ameshajua kwamba mwanaume anaenda kunioa ni mtu wa namna gani. Kwa kama kujipanga alikuwa amejipanga kisaikolojia. Kwa hiyo siamini kabisa kama Zai anaweza kufanya vile.
Ila uvumilivu unaishaga muda mwingine.
Sawa, inatokea, ila nakurudia tena, before hajaolewa na Haji alishamjua Haji ni mtu wa namna gani. Sijaona jipya ambalo limebadilika kwa Haji.
Kwa nini?
Sijaona, kwa sababu alisema wenzake wamepita. Ukiona leo wenzako wananyolewa na Yesu unataka utoe maji kichwa chako unyolewe, ujiandae. Kwa sikuona kama alikubali kuingia kwenye ndoa, alikabiliana na vyote ambavyo alikuwa anaviona kwa wenzie na vingemtokea.
Lakini kwa Lubna hakukuwa hivyo. Lubna aliondoka kimya kimya, hakukuwa na mabishano wala
Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Yaani kwamba na mimi nilitegemea Zai angeondoka pia kwa staili ya Lubna alivyoondoka.
Sawa eh? Yaani kwa sababu asingetengeneza attention kubwa. Lakini kwa hiki kilichotokea, yani sitaki kuwa niko 50-50. Niko 50-50.
Sitaki kuamini kama
Sitaki kuamini kama ndio sahihi ya kwa wanavyoachana. Niko 50-50. Ila mimi nahisi kuna dili. Kwa sababu nilikwambia leo kwamba alikuwa ananyanyasa wanangu awali. Watoto wale si ndio wanafanya nao challenge.
ndio
Sasa alikuwa hajashiba kipindi kile na njaa.
unaambiwa kipindi hicho, kwa mujibu wa wale ambao walikuwa wana urafiki kabisa na familia, wanasema mtoto wa kwanza wa Manara Hamida na Zailisa walikuwa chui na paka.
Wewe unahisi chui na paka inatokea nini wakati kwamba aliyempenda baba wewe ni mama yako? Inatokea wapi? Yule sio mke mwenzio, yule ni mama yake.
Na ndio maana yule mtoto hakai Tanzania sana, anasoma nje ya pia anakaa siku mbili tu kwa bibi sana kuliko kukaa nyumbani kwao.
Ah, mimi najua mtoto anasoma nje. Unaona hata angekaa hapa kwa bibi yake kupo. Of course labda huenda mtoto atakushindana na mama yake, ilikuwa kwa sababu Zailisa msichana na mtoto pia msichana. Kumbuka baba unachomtreat mama mtu kwenye industry sasa hivi kwa umri wake, na mtoto labda huenda anatamani. Kwa hiyo tuangalie vitu viwili hapa. Huenda mama mtoto anavyovaa kiatu kirefu, mama naye anatamani hivyo, wote wavae crop top, unaona wavae skin jeans. Sasa mama kuna muda ifika kwamba ujue hii ni chakula cha baba na wewe ni mtoto ambaye uliletwa kupitia chakula cha baba. Kwa hiyo sikuona tofauti. Mtoto alitakuwa asimame kwenye nafasi yake kama mtoto na mama alitakuwa asimame kwenye nafasi yake kama mama.
Sawa sawa. Nataka tukumalizie hapo. Kuna vile vyungu, vibuyu, picha zimeonekana huko, anasema nazo pia zimekutwa chumbani.
Kulogwa kwa mwanaume kawaida. Hata mimi nalogwa na najua kama nalogwa.
We.
Asikwambie mtu sunna kulogwa, madhali anakuloga usiwe poyoyo, usiwe zamwamwa, usiwe zumbukuku, usiwe azonto. Madhali tu kwamba usiwe unasahau familia yako, usiwe unasahau wazazi wako, kurogwa ili umpende. Sawa, na mimi naweza kusema kweli Haji Manara mwaka huu mganga alipatikana.
Mganga?
Alipatikana Haji Manara.
Kivipi?
Basi unakuwa unaona anainamishwa hivi. Kila anapoenda anapelekwa tu kama ng'ombe, anapelekwa pugu mnada namna hii, twende huku. Wewe unafanya mchezo nini wewe?
Kwa maana hiyo mganga alipatikana.
Yaani angetulia kidogo tungemwona Haji Manara hadi kwenye kitchen party gala na Zailisa namna hii na ipo naye.
Maana kila anapoenda Zailisa
Sasa dada yake Haji Manara yuko pembeni. Tena anashona sare. Oh, ni sababu mwanamke akivaa gauni la black na mwanaume anatafuta nakshi ya black anaweka. Kwa hiyo si jambo tulikuwa tunamuona kumpeleka kangu Haji Manara anakuja hadi kwenye kitchen party gala. Nyinyi mmeshangaa kitenge changu mimi, mngemuona Manara naye kashona kitenge.
ndio. Na watu wakawa wanajiuliza unapozungumzia swala la kitenge hapo, tunakumbuka Zailisa alishona kitenge kina picha za Haji Manara.
Ndio.
Ile nguo itaenda wapi kama kweli hasa kuna mtafaruku kati yao?
Ah, ile ni vazi lilipita kama limepita. Ni sawa hata wewe hapo unaweza saizi ukaenda Mbengo uka print kitenge chako imeandikwa Mbengo TV. Unaweza kwenda kuprint kitenge chako imeprint imeandika Bona TV. Unaona vizuri Bingo Online. Umeprint sio imeandikwa sijui nani nini Kawambe sijui, unaona vizuri My TV, unaona vizuri.
Kawambe.
Kila mtu Bongo 5, kila mtu anaweza.
Kila mtu anaweza. Sasa atavaa nani? Au itabidi amuuzie mke mpya wa Manara, maana kwa tetesi za chini ya kapeti Manara hivi karibuni anaenda kuongeza mke mwingine.
Labda sio mkoa huu.
Kivipi?
Labda ende Handeni kwa Msisi huko Mazingara Sua.
Kivipi?
Hapana, kwa mkoa hapana.
Kwa nini?
Hapana.